واتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي زاد كل مسلم في هذه الحياة الدنيا. أيها المؤمنون عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhim ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo unwani saada fi dari dunya wal akhirah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya mwanadamu kufaulu na kufuzu katika maisha ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya mwanadamu Muislamu aweze kuwa na Uislamu wa sawasawa, aweze kumwabudu Mola wake vizuri, ni yeye ni wajibu wake ni kuhakikisha anafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yale ambayo aliyokupeni mtume yachukueni. Wama atakumur rasulu fakhudhu, yale aliyokupeni mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam amekukatazeni yaacheni. Wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab anasema, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwa hakika nyinyi mmekuwa na ruwaza njema. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika nyinyi Waislamu mmekuwa na ruwaza njema, mmekuwa na kiigizo chema kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anamtarajia Allah, kwa yule ambaye anamtarajia Allah, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala sana. Al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala alivyokuwa anaitafsiri hii aya katika Surat Al-Ahzab ya tafsiri yake akasema, hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun, aya hii tukufu ni msingi mkubwa, fi taasi bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, katika kumuiga mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi aqwalihi, katika maneno yake, wa af'alihi, na matendo yake, wa ahwalihi, na hali zake kwa ujumla. Kwa hivyo Muislamu, ili Uislamu wako unyooke, ili ibada zako zinyooke ziwe sawasawa, ni wajibu wako wewe kuhakikisha unashikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, washikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wasunna, tunaposema sunna maana yake hiya tariqa almasluka, ni njia ambayo inafuatwa. Fayashmalu dhalika at-tamassuk bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal a'mal wal aqwal, wa hadhihi hiya as-sunnatu al-kamila. Al-Hafidh Ibn Rajab ni mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu aliyefariki mwaka wa 795. Yeye alipokuwa anaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa sala ya alfajiri amewasalisha maswahaba, kisha akawageukia akawapa wasia. Miongoni mwa wasia ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapa masahaba ni kuwaambia, fa alaykum bisunnati, Jilazimisheni kufuata mwenendo wangu mimi, wa sunnati al-khulafai rashidin, na mwenendo wa masahaba zangu waliokuwa watukufu. Adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni na suna hizo barabara. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila mambo yaliyozushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a, kila uzushi ni dalala. Wa kulla dalalatin fi nnar. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni miongoni mwa hadithi ambazo Waislamu watakikana wapeane nasaha mara kwa mara. Sasa huyu Al-Hafidh Ibn Rajab alivyokuwa anatoa maelezo ya hii hadithi akaeleza sunna, kwa sababu leo katika ulimwengu tuliokuwa nayo kuna watu wakiambiwa sunna pengine wakawa wanaelewa sunna maana yake ni jambo ambalo la khiari, ukitaka unafanya, ukitaka unaacha. Hii ni sunna tu. Hii ni mafuhumu khatia, ni mafuhumu ambayo watu wamekosea katika kufahamu sunna sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunaposema sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunamaanisha ni Muislamu kuhakikisha anafuata mafundisho yote ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala ya itikadi, ikawa itikadi yako wewe ni sawasawa na itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna ya utekelezaji wa ibada, ikawa wewe watekeleza ibada kwa namna ambavyo alifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisha yako, miamala yako unaifanya, biashara yako, maisha yako wewe na mkeo, maneno yako unayozungumza, hakikisha unafuata utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Rajab akasema wasunna, na sunna ambayo utaikusudia hiya tariqa almasluka, ni njia iliyo inayofuatwa. Fayashmalu dhalika, yakusanya jambo hilo atamassuk bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na ule utaratibu ambao waliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa khulafauhu rashidun, na makhalifa wake waliokuwa waongofu, min al-i'tiqadati, katika maswala ya itikadi. Usije ukaitikadi itikadi ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal a'mal, na matendo katika masala ya ibada, ukawa wewe miongozo yako, mizani yako ni wewe kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal aqwali, na maneno. Wa hadhihi hiya sunnatu alkamila. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala asema na hii ndiyo sunna iliyokamilika. Kwa hivyo Muislamu, dini yako wewe ili iwe salama, Uislamu wako uwe salama, ni wewe kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaelezea sunna akasema, as-sunna allati yajibu ittiba'uha, sunna ambayo ni wajibu Muislamu kuifuata, wa yuhmadu ahluha, na wanasifiwa watu wenye kufuata hiyo sunna, wa yudhammu man khalafaha, na anasema vibaya yule mwenye kukhalifu. Wa hiya sunnatu rasulillah, ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi umuri al-i'tiqad, katika masala ya i'tiqad, wa umuri al-ibadati, na masala ya ibada, wa sairi umuri diyanati, na masala mbalimbali yanayohusiana na dini. Kisha akasema wadhalika innama yu'rafu bimaarifati ahadithi nabii sallallahu alayhi wasallam athabita, jambo la kujua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam linajulikana kwa Muislamu kujifundisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizothibiti, fi aqwalihi, katika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa af'alihi, na matendo yake, wama tarakahu, na yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameacha. Yani kama kuna jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameliacha na sababu ya kufanya lilikuwepo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya, wewe Muislamu kulifanya katika zama hizi, waambiwa wewe wafanya jambo ambalo ni bid'a. Na hii ndiyo ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wanaita sunnatu tarkiya. Mathalan katika swala ya Eid, Mtume alikuwa hadhini swala ya Eid katika musalla, hakuna tahiyatu yani kablia wala baadia baada ya Eid. Akasimama mtu akawa na swali, akiulizwa sema mimi nafanya hivi lillah, aambiwa wewe umezusha katika dini, kwa sababu jambo hilo ingekuwa ni bora na ingekuwa ni dini, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angelifanya. Akaendelea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kusema fi qawlin, katika kauli wa amal, thumma ma kana alayhi sabiqun Wattabi'una lahum biihsan, kisha Muislamu akashika mwenendo ambao waliokuwa nao masahaba na wale ambao waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, leo katika ulimwengu tuliokuwa nao kuna makundi mengi yamedhihiri, na hivi ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Leo kila kundi linadai kwamba lafuata sunna ya Mtume, kama alivyosema mshairi, wa kullun yadai waslan bilaila wa laila la tukil lahum bidhaka, kila mtu anadai afuata Mtume, lakini matendo ukiyapima katika mizani haiwezi kuwa sawa. Wewe Muislamu ukitaka dini yako iwe dini ya sawasawa, hakikisha hii itikadi yako unayoitikadi ni ile itikadi ambayo aliyokuwa na itikadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada zako ambazo wazifanya isiishie kusema mimi nafanya kwa ajili ya Allah. Ikhlasi iwepo, lakini lazima mafundisho ya Mtume yawepo. Na ndio maana wanachuoni wa hadithi wanataja hadithi mbili. Hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi hii wanawachuoni wa hadithi wanahitaji kwamba ni mizani ya matendo ya ndani. Yani hii hadithi inapima matendo yako ya ndani. Je, wewe unayoyafanya unafanya kwa ajili ya Allah? Na hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha wa an abiha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadithi hii wanawachuoni wanasema ni mizani ya matendo ya nje. Usije ukafanya jambo wewe ukasema mimi nafanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Naam, radhi za Allah ziwepo, lakini lazima na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yawepo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ibada ya swala, swala hizi swali, alikuwa anawaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoona nikiswali. Asije mtu akaleta utaratibu wake, akaleta kaifia yake, akasema mimi nafanya hivi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika masala ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafundisho ya ibada za hija. Ndugu yangu Muislamu, angalia unapofanya ndoa, unapofanya jambo la ndoa, unapokuwa unafanya masuala ya mazishi na maisha yako kwa ujumla, je, wewe unafanya kama alivyofanya Mtume? Na kama hufanyi kama alivyofanya Mtume, wewe wamfuata mtume gani? Yote ambayo unayafanya wewe katika maisha ya leo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake waliyafanya. Kama ni ndoa, Mtume alioa. Kama ni kufiwa, Mtume alifiwa. Maisha yote kwa ujumla, Muislam watakikana ufate mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah la ihsanihi wa shukri lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanaingia mpaka katika tabia. Yaani sije ikawa wewe una itikadi nzuri, alhamdulillah, unatekeleza ibada kama alivyofundisha Mtume, alhamdulillah, lakini ikawa tabia zako, akhlaki zako, mwenendo wako ukawa unaendana tofauti na mwenendo ambao aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukamilifu wa Muislamu baada ya kuwa na itikadi nzuri akawa anatekeleza ibada vizuri, jambo ambalo linalofuata ni yeye kuhakikisha anatekeleza tabia zake. Unyooshe tabia zako ziwe tabia njema ambazo kazifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana Mtume sallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika nimetumwa kwa ajili ya kufikisha na kukamilisha tabia njema. Inaweza ikawa ni Muislamu, mashaallah, una itikadi nzuri, unatekeleza ibada vizuri, lakini mahusiano wewe tu na familia yako, mahusiano wewe tu na mkeo, mahusiano yako wewe na majirani zako, mahusiano yako wewe na watu wanaokuzunguka hayako mazuri, bado wewe Uislamu wako haukukamilika na bado hujamfuata Mtume kikweli kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha ustaarabu. Ikiwa wewe ni Muislamu, watakikana uzuie mdomo wako. Isije wewe ni Muislamu mdomo wako utumie kutukana watu, Mdomo wako watumie kusengenya watu. Hayo si katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Muislamu ataweza kufuata sunna ya Mtume kwa maana yake paa tuliyoieleza, mtu huyu kuna faida mbalimbali ambazo atazipata. Miongoni mwa faida hizo ametaja al-Imam al-Sheikh al-Allama Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala katika mukaddima wa sahihi yake, yani Sahihi Ibn Hibban, anasema wa inna min luzumi sunna, hakika katika kule kulazimiana na sunna, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamamu salama, ndio ukamilifu wa Muislamu kusalimika na kuingia katika mambo ya kufuru, kusalimika kuingia katika mambo ya kishirikina, mambo ya bid'a, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajimau karama, lakini kadhalika kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ukamilifu wa kupata karama na utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema man lazimaha, mtu yeyote ambaye atakayelazimiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aswima, mtu huyu atakingwa na mabalaa mbalimbali, kuingia katika kufuru, kuingia katika shiriki, kuingia katika bid'a. Ukimwona mtu yeyote amedumukia katika ukafiri, amedumukia katika shiriki, amedumukia katika bid'a, sababu ni yeye kukhalifu mwenendo ambao aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waman khalafaha, na mtu yeyote ambaye atakayekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadima, mtu huyo atajuta. Leo ni wangapi katika watu wanafanya mambo ambayo yanawadhuru wao, nafsi zao, wapoteza mali zao kwa sababu ya wao kukhalifu ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nur aya ya 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala achukue tahadhari, wachukue tahadhari wale ambao wenye kukhalifu amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitnatun, watu hao wapate na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wapatwe na adhabu iliyokuwa kali. Anasema al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, Allah aliposema yani falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, neno amrihi katika hii aya Ibn Kathiri anasema wa huwa sabiluhu, ni njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhajuhu, na utaratibu wake, wa tariqatuhu, na njia yake, wa sunnatuhu, na suna yake, wa shari'atuhu, na sheria yake. Fatuzanu alaqwalu, matendo yote ya wanadamu yanapimwa, wal amali, na matendo, biaqwalihi, na vitendo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amalihi, na matendo yake. Yani wewe Muislamu usio unakwenda tukana kama huna nabii. Wewe umefungua biashara, biashara yako unayoifanya, je, biashara hiyo umeipima katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni biashara ambayo yakidhi vigezo? Kazi unayoifanya wewe ni kazi ambayo ukiipima katika mizani ya sawasawa iko sawasawa? Namna unavyovaa wewe kama ni mwanamume wa Kiislamu, namna unavyovaa, unavaa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna yake kwa wanamume wa Kiislamu ni kuvaa nguo ambazo hazivuki vifundo vya miguu. Yaani wewe ukivaa suruali au ukivaa msuli au ukivaa kanzu, moja katika vitu ambavyo wewe utakiwa uvizingatie katika mavazi yako kama mwanamume ni kuhakikisha usivae nguo ambayo inavuka vifundo vya miguu. Huo ni utaratibu wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa hivyo. Mtume alikuwa havai sibali, anavaa nguo ya buruza chini. Lakini kadhalika maswahaba zake ambao wewe watakuwa kama Abubakar, wataka kuwa kama Umar, watu ambao walibashiriwa pepo walikuwa hawavai nguo za buruza chini. Leo ni vijana wangapi wa Kiislamu wavaa majinzi wanakanyagia chini? Mtu ukimwambia hii ni sunna ya Mtume hataki kuelewa, lakini ikitokea ni fashion. Kuna watu makafiri huko Ulaya wakaamua ni fashion. Kuna zile suti ambazo za kuning'inia zile. Yaani mtu kwa sababu kafiri kule Ulaya, Marekani, wapi amekuwa ni fasheni. Kwa hiyo yeye anaona ni bora kuvaa fasheni kuliko kuiga sura za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamume wa Kiislamu, hakikisha suruali zako Kanzu zako hazivuki vifundo vya miguu. Hayo ni mafundisho ambayo ameelekeza na kuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine Muislamu anaweza kuwa jambo la kawaida, yani nguo tu hii. Mtume anasema ma asfala min alka'baini fa finnar, nguo yoyote ambayo iliyozidi vifundo vya miguu itakuwa ni sababu ya kumwingiza mtu katika moto wa Jahannam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelezea kuhusiana na watu ambao siku ya Kiyama hawataangaliwa, ni watu ambao akawataja watu katika minasaba tofauti, lakini miongoni mwa watu hao akasema ni almusbil, yani thalathatun la yuzakkihim Allahu yawm alqiyama la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha wala hatowatakasa siku ya Kiyama. Akawataja, miongoni mwa waliowataja ni mtu ambaye anayevaa nguo anaburuza. Sasa wewe jiulize, miongoni mwa madhara ya kuvaa nguo ya kuburuza nguo, ndani yake Muislamu yeyote anayevaa nguo anayeburuza, ndani yake anapatikana karibuni makosa matano. Kosa la kwanza ni miongoni mwa alama za watu wenye kiburi. Yaani kuburuza nguo chini kwenye mchanga ukawa unaikanyagia ni miongoni mwa alama za watu wenye kiburi, kwa sababu ukisoma historia yule Karun ambaye alikuwa ni ajifajitia ujabari katika zama za Musa alayhi salam, yeye miongoni mwa sifa zake alikuwa ni musbil, akitembea ile nguo ambayo ni joho lake linashikwa, amefika kule huku watu wanalibeba. Kwa hivyo kuvaa isbal ni miongoni mwa alama za watu mutakabbirun. Kadhalika kosa la pili ni kosa la kufanya israfu. Kitendo cha wewe nguo huna haja nayo ukaikanyaga chini, baadaye ile nguo mpaka inaoza, ni wewe unahesabika ni katika musrifina, ni watu ambao wenye kutumia matumizi mabaya ya vitu, na watu wenye kutumia matumizi mabaya ya vitu min ikhwani shaitani, ni miongoni mwa ndugu ambao katika mashaitani. Kosa lingine la tatu ni jambo la kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume ambaye ameamrisha watu kuvaa nguo ambazo wanamume hazivuki vifundo vya miguu. Siku moja alikuwa anatembea mbele, alikuwa Abdullah ibn Umar. Mtume sallama akamwambia irfa izaraka, akamwambia in kunta Abdullah, iko wewe ni mja wa Allah, irfa izaraka, nyanyua nguo yako. Akamuuliza Abdullah ibn Umar, ila aina ya Rasulullah, mpaka wapi? Akamwambia ila nisfi saq. Sasa wewe ni Muislamu, mtume wako anakuambia hiyo suruali yako usivushe vifundo vya miguu, asema mimi navusha bwana. Kwa hivyo hapo unapata kosa lingine la wewe kukhalifu mafundisho ya mtume. Kosa la nne ni wewe kujifananisha na wanawake, kwa sababu katika Uislamu mwanamke hataki kuonekana hata sehemu ndogo ya mwili wake akitoka ndani ya nyumba yake. Mwanamke atakiwa akivaa mabaibui ya buruza mchanga, kwa sababu haruhusiwi kuvaa nguo ambayo iko juu, itaonyesha vifundo vyake vya miguu, itaonyesha nyayo zake. Kwa hiyo mwanamume yeyote ambaye atakuwa anavaa nguo ambayo yavuka vifundo vya miguu, huyu mwanamume anakuwa ajifananisha na wanawake. Haya ni makosa ambayo ni jambo dogo, kwani ni wangapi katika Waislamu ambao wanavaa nguo kama hizo na mambo yanakwenda vizuri? Bali kosa baya zaidi ambalo hii ni ridda. Sikiliza vizuri hapa. Haya ndio yasema, inawezekana ni maasi ikawa wewe na Mola wako, lakini kuna hili ambayo ni baya zaidi. Kuna watu wale wenye kuvaa hisbali ikafikia hatua wanawabeza watu ambao wanaovaa nguo ambazo ziko juu ya vifundo vyao. Mimi siwezi kuvaa kipedo. Haya maneno ni kufuru na ridda anil Islam. Wewe kama unavaa nguo ya kuburuza miguu acha, lakini hili ni jambo ambalo limethibiti fil ahadithi sahiha, ambalo Muislamu ikiwa atakhalifu, akiambiwa kwa makusudi, akawa anabeza, anamfanyia istihzai yule mtu mwenye kuvaa hivi, fakad kharaja min Islam. Sio jambo dogo unalofikiria wewe. Kama Allah amekupa mtihani ukaona unavaa nguo na buruza nguo, usifikirie ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Wewe unahesabu ni jambo la kawaida, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafundisho ambayo Muislamu anatakikana ayazingatie katika utekelezaji wa ibada, nimekazia hapa kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo watu wengi wanashindwa, na hasa mtu akianza akavaa kanzu ikawa iko juu, akivaa suruali anaona shida. Kwa nini unaona shida? Wewe unamfuata mtume gani? Unamfuata mtume gani? Mtume wako alikuwa havai hasiye musbil, bali kuna maelezo ambayo wanaochuoni wanataja miongoni mwa ukamilifu wa ibada. Yani ukiwa unaswali, hebu angalia, ikitokea kuna mtu ambaye anaswali yeye amevaa suruali au amevaa kanzu ambayo haiburuzi vifundo vya miguu, alafu na wewe kwenye safu hiyo hiyo unaswali ukiwa umevaa nguo inaburuza, nyinyi watu mbele ya Allah thawabu za swala zenu ziko tofauti.
Huyu ambaye ameswali sio musbil, swala yake yeye kwa Allah ina daraja kubwa zaidi. Huyu ambaye swala yake anavaa hali ya kuwa ni musbil, swala yake imepungua daraja, kwa sababu anafanya ibada hali ya kuwa amefungamana na kitu cha muharram. Yani mfano wake sasa, mtu anaswali amevaa jezi ambayo ndani yake watangaza kamari, anaswali amevaa jezi, watu wanaamrishwa kwenda kunywa pombe. Huyo mtu swala yake inasihi, lakini haifanani na mtu aliyevaa kanzu au aliyevaa shati ambalo halina maandishi ya aina yoyote. Ayuha almu'min, leo siku ya Ijumaa kama leo, kuna mtu pesa anazo nyingi tu za kununua kanzu, kununua. Siku ya Ijumaa hataki kuvaa kanzu. Wala yani kuvaa kanzu nyeupe siku ya Ijumaa ni sunna. Ni sunna ya Mtume sallam. Yeye asema sivai tu. Siku timu yake inacheza misikiti yote, siku timu za mpira zikicheza, ukienda msikiti unakuta jezi za kutangaza kamari, jezi za kutangaza pombe misikitini. Wewe una Muislamu unamfuata Mtume aina gani? Haya ni maelezo ambayo kila Muislamu atakayemfikishia mwenzake. Falyuballighu shahidu minkumul ghaib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wa aqimis salat.